Abdi Ibrahim Hassan, County Commissioner na all the security team, waheshimiwa wa County Assembly, watu wote ambao wamekuja hapa, hamjambo tena. Yangu ni machache. Nataka vijana hapo tafadhali, order, order, order. Hebu mtusikize tafadhali hapa. Vijana tafadhalini, tusikizane tafadhali. Yangu ni machache. Ya kwanza nataka kuambia raia wetu wa Isiolo ya kwamba County Assembly iko imara. County Assembly iko imara, na nataka kuambia kwamba katika mwezi moja ambao tulikuwa kule Oldonyiro tumeweza kupitisha bill sita, 6 bills. Na assembly tangu ianze hii session hii mwaka ya 2022 hajawahi pitisha hata bill moja, lakini kwa muda wa mwezi moja tumepitisha bill sita ya kusaidia raia. Juzi ofisi ya Deputy Governor ambaye ni waziri wa education ametuita kwa another bill ya ECD kama stakeholders, tumeenda kushughulikia kule Nanyuki, baadaye italetwa assembly, tutaharakisha hiyo bill pia ipitishwe ili ECD, watoto wetu wa ECD masomo yao iimarishwe. So nataka kuhakikishia kwamba zile fitina ambao zilikuwa zinapelekwa hapa yote zimeisha. Assembly iko imara, si tuko ngangari, tuko kufanya kazi yenu. Ya pili, leo ni siku ya mashujaa, tunasherekea mashujaa. Leo mimi nataka kusema shujaa yetu leo, siku ya leo ni Governor Abdi Ibrahim Hassan. Nilikuwa na privilege ya kufanya kazi kwa executive kama waziri wa finance, na kazi ambayo governor alifanya kwa hiyo miaka 2 ni kazi nyingi mno, lakini watu ambayo wako na fitina, wako na porojo, waliona kwamba governor akiendelea kufanya kazi hivi atarudi 2027, wakapanga mipango ya kuimpeach yeye kwa misingi ya kabila. Lakini governor alisimama imara, alihakikisha kwamba jamii wote wa Isiolo wameletwa pamoja. Si jamii yote wa Isiolo wako pamoja? Si jamii ya Turkana wako hapa, jamii ya Samburu wako hapa, Wasomali wako hapa, Waborana sisi wote tuko wapi? Wameru wako wapi? Kabila Wakikuyu wako wapi? Kabila yote gavana amewaunganisha. Sisi tuko nyuma ya gavana kuhakikisha kwamba manifesto yake amekamilisha. Sasa maneno ya impeachment iko nyuma ye. Sisi sasa tunaangalia kule mbele. Mheshimiwa Banticha, Mheshimiwa Doyo, Mumina, Samal na Guyo, sisi wote tuko pamoja. Na sisi wote tuko nyuma ya Governor Abdi Ibrahim Hassan mpaka mwisho. Tukisema, mnanisikia? Tukisema governor seneta yake akwe Doyo, iko ubaya? Muko tayari? Banticha tuseme ako south, muko tayari? Samal akwe north, muko tayari? Hapa juu tubebane na Mumina, muko tayari? Mimi nataka kuambia wale wengine tukutane huko kwa debe, wawache fitina ya kugonganisha jamii kwa misingi ya ukabila. Imefika kiwango ya kuwa sasa Hata usalama imekuwa politicized, na si hatutaki watu wacheze na maisha ya watu wetu kwa kugonganisha watu kwa msingi ya kabila. Sasa kwa sababu muda yetu ni kidogo, tutakuja kupiga hiyo siasa. Sisi tu tuko ngangari. Nataka niite sasa our first governor,